Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club leo siku ya Alhamisi ya Agosti 14 juu ya taarifa ambayo mashabiki wengi wa Yanga Sports Club walikuwa na sintofahamu ama waliweza pia kuwepo na maswali mengi kichwani kwao mara baada ya klabu ya Young Africans kuchangia katika ile harambee katika chama cha CCM ambapo Yanga wameweza kutoa shilingi milioni 100 kama sehemu tu ya kuichangia harambee hiyo ambayo ilikuwa inaendeshwa na CCM. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club mara baada pia kuweza kusikia taharuki kwa mashabiki wa Young Africans, wengine wakisema kwamba hawatolipia tena kadi kwa kitendo ambacho uongozi umeweza kukifanya, kwa sababu wamesema kwamba wao mashabiki ni kama vile wanakandamizwa kwa sababu pesa ambazo wanazitoa, lakini kumbe uongozi unaenda kupeleka sehemu nyingine. Sasa Young Africans wameweza kutoa ufafanuzi kuhusu mchango huo ambao walitoa shilingi milioni 100 kwa chama cha CCM kupitia barua iliyotolewa na uongozi wa Young Africans ambayo imeandikwa taarifa kwa umma na imesomwa ama naisoma kama ifuatavyo. Imesema kwamba taarifa kwa umma Agosti 14, 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu.